Unaweza kumfanyia vitu vizuri nilivyozungumza vyote hivi ukavifanya, lakini yeye kwake haoni kabisa. Ukaja ukakosea kitu kidogo tu, vyote vile vyote vinaonekana havina maana. Hawana shukrani wala hawatambui wema ambao wewe unaufanya. Wako wanaume wa aina hiyo. Siku zote yeye hakosei, siku zote anatafuta mchawi katika kosa alofanya yeye. Yaani sikio umemvizia amefanya kosa kabisa kwa ushahidi kabisa, lakini ukienda kuzungumza naye anabadilisha ile kesi, narudi kwako wewe, anakutoa kwenye ile maudhui, anakuingiza kwenye maudhui nyingine ulikoseaga miaka miwili iliyopita. So ulifanyaga hivi, sasa unatoka kwenye maudhui hii unaanza kutetea yale ya miaka miwili iliyopita, ameshakutoa kwenye ile maudhui yake. Ni wajanja kupita kiasi katika mazungumzo. Hata ukimshika na ushahidi bado utatoka wewe una makosa katika ule ushahidi. Na hata mkienda mbele ya watu kuzungumza, wewe utaonekana ndio mkosaji mkubwa kuliko yeye. Kuna wanaume wa aina hii ambaye haamini mtu kabisa, yeye daima anahisi kwamba anazunguka siku zote. Kuta umekaa na dada zako na mama zako pale, akiondoka walikuja kufanya nini? Mlikuwa mnasema nini? Kitu gani mlikuwa mnapanga hapa? Niambiwe kabisa hapa. Amekuja kunitembelea ndugu zangu. Hana kabisa, haamini kabisa, anahisi kwamba siku zote anazungukwa, anataka uawe, anataka afanyiwe kitu kibaya, anataka kufanyiwa. Haya ni maradhi yapo kwa baadhi ya wanaume. Kwa hiyo ni kiumbe ambaye kusema kweli hata wataalamu wamekosa dawa za mtu wa aina hiyo. Kwa nini mimi nazungumza na nyinyi kitu hichi? Kwa sababu kesi nyingi zinakuja zaidi. Wewe ukishazipata hizi sifa kwa mume wako zinafanana na vitu kama hivi, ujue uko katika mtihani mzito. Ujue upo katika mtihani mzito. Kuendelea kuishi naye, usipoteze furaha yako, usipoteze. Wengine mpaka wanapoteza maisha yao. Wanawake wengi ambao wanafikiria kujiua, si kumeza vidonge, si kufanya nini, kufanya, wengi wanajiingiza katika mambo mabaya kwa sababu kuna wanaume wa aina hii katika majumba wanaishi nao. Lakini saa nyingine anashindwa, atamwambiaje mtu? Lakini nyinyi muelewe kwamba haya ni maradhi ya nafsi yapo, na wanaume wengi ugonjwa huu unawapata wanaume wengi sababu ya ile miili yao jinsi ilivyo na ule utawala na nini, lakini ilikuwa ni maradhi ya nafsi yameanzia kuanzia alivyokuwa mtoto. Haya ni maradhi mabaya, na ukishaona dalili za maradhi haya kwa kijana yote, usimwozeshe mtoto wako kabisa, ataishi maisha ya moto wa jahannam huko anapokwenda. Kama bahati mbaya umeshaolewa na mtu kama huyo, endelea kuishi naye, lakini mtambue ugonjwa wake uko wapi, yaingilie huku yatokee huku kabisa. Yani usiweke ndani ya moyo wako, furahi na maisha yako, kama vile yani yale anayokufanyia yote yakugusi. Hiyo ndio dawa pekee unaweza kuifanya. Haki zake unampa za msingi, lakini usiruhusu akatawala hisia zako, akazicontrol anavyotaka yeye. Sasa hivi nataka acheke, sasa hivi nataka alie. Wewe usimpe hiyo nafasi mpaka aseme mwanamke wa aina gani huyo. Hapo utaweza kuishi naye. Kinyume cha hivyo utaishi na stress, maradhi ya sukari, maradhi ya moyo, shinikizo la damu itakuwa ndio ya kwako. Na kila akikuona unapata matatizo, yeye anafurahi zaidi. Na akiulizwa, si mnamuona mama fulani jinsi alivyo, kila saa kisirani, kanuna, hana furaha, anakutupia wewe. Kumbe yeye ndo kasababisha hali ulionayo wewe. Mpaka watu wanasema mama fulani sasa utaharibu nyumba yako. Kisirani kila siku, kulia kila siku, unashindwa kuwaelezea unachoishi. Lakini yeye anaelezea nje madhaifu ambayo wewe unayo, ambayo yeye kayasababisha. Kwa hiyo unajikuta kwamba mwisho wa siku wewe ndio mwenye madhambi, unabeba makosa yake yote wewe. Mwanamume wa aina hii dawa yake ni hiyo. Imeshindikana kabisa, pishana mbali kwa mbali yani. Sisi tunaelewana? Kwa nini uendelee kuishi na mtu wa aina hiyo? Lakini ni wako katika miongoni mwa wanaume. Na wanaona tuachie wakati wa maswali inshallah. Jazakumullahu khair. Kama kuna maswali, michango.